Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Mwili wa marehemu Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kuzikwa leo jijini London. Marekani yaitaka Azerbaijan iheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoafikiwa pamoja na Armenia. Na rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton atetea utanuzi wa jumuiya ya kujihamia NATO Ulaya Mashariki. Habari kamili. London. Uingereza, viongozi wa dunia na wafalme kote ulimwenguni wanatarajiwa leo kuuaga na kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Malkia Elizabeth wa pili. Saa 12 na nusu asubuhi ya leo, muda rasmi wa kuutazama mwili huo unafika kikomo baada ya siku 4 zilizoshuhudia maelfu ya watu wakisimama kwenye foleni ndefu kuuona mwili wa malkia huyo katika ukumbi wa kihistoria wa Westminster jijini London. Mwendo wa saa 5 jeneza lenye mwili wa Malkia Elizabeth litapelekwa hadi Westminster Abbey kwa ajili ya mazishi. Miongoni mwa watu 2,000 watakaohudhuria mazishi hayo watakuwemo viongozi 500 wa dunia, akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, Mfalme Naruhito wa Japan, makamu wa rais wa China Wang Qishan na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Vitukuu wa Malkia, mwana mfalme George na binti mfalme Charlotte, watoto wawili wakubwa wa mrithi wa sasa wa kiti cha ufalme mwanamfalme William, pia watahudhuria. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amemhimiza rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoafikiwa pamoja na Armenia baada ya machafuko yanayohusishwa na mzozo unaohusu eneo la Nagorno-Karabakh. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Ned Price amesema katika taarifa baada ya viongozi hao kuwasiliana kwa njia ya simu jana Jumapili kwamba Blinken alimtaka Rais Aliyev aviondoe vikosi vyake na kufanya juhudi kuyatafutia ufumbuzi masuala yote yaliyosalia kati ya Armenia na Azerbaijan kupitia mashauriano ya amani. Kiev. Serikali ya mjini Kiev imefutilia mbali uwezekano wa kufanyika mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa sasa. Vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti kwamba mshauri wa masuala ya nje wa rais Zelensky, Mikhailo Podolyak, amesema kifupi, mchakato wenyewe wa mazungumzo na mkutano wa ana kwa ana kati ya marais hao wawili hauna maana yoyote kwa sasa kwa kuwa Urusi itataka kuhalalisha utekaji wa maeneo ya Ukraine. Podolyak pia amesema mazungumzo yataipa muda Urusi kuendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mapya ya mapambano, na amesisitiza Urusi lazima ibebeshwe dhamana kwa uhalifu unaofanywa katika ardhi ya Ukraine. Ameongeza kusema mazungumzo yatafanyika tu iwapo vikosi vya Urusi vitaondoka kutoka kwenye ardhi ya Ukraine, na wakati huo ukifika, kiwango cha fidia na kujisalimisha kwa wahalifu wa kivita ni masuala yanayoweza kujadiliwa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton ameitetea sera ya jumuiya ya kujihamia NATO kujitanua kuelekea upande wa mashariki mwa Ulaya, akisema ni hatua sahihi ikizingatiwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Akizungumza na televisheni ya CNN, Clinton amesema ameshawishika zaidi kwamba walifanya jambo sahihi kwa wakati mwafaka, na kama hawangefanya hivyo mgogoro huu ungetokea mapema zaidi. Clinton amezungumzia hatua ya kuipa Urusi hadhi ya mshirika maalumu na uwezekano wa hatimaye kuwa mwanachama katika jumuiya ya NATO, akihoji kwamba matatizo makubwa ya usalama ya siku za usoni yangetoka kwa makundi yasiyo na mafungamano na dola au dola za utawala wa kiimla zinazouza silaha za sumu na uwezo wa nyuklia kwa makundi ya kigaidi.
Kufuatia kusambaratika kwa muungano wa zamani wa Sovieti, mataifa ya Ulaya Mashariki yalianza kujiunga na NATO kuanzia Jamhuri ya Czech, Hungary na Poland. Islamabad. Shirika la fedha la kimataifa IMF litashirikiana na jumuiya ya kimataifa kuisaidia Pakistan katika utoaji wa misaada na juhudi za kuijenga upya kufuatia mafuriko mabaya yaliyoikabili nchi hiyo na kusababisha uharibifu mkubwa. Hapo jana mjumbe wa IMF nchini Pakistan, Esther Perez Ruiz, alisema watashirikiana na wadau wa kimataifa kuimarisha juhudi za kuwasaidia walioathiriwa na mafuriko hayo huku wakihakikisha sera endelevu na uthabiti wa kiuchumi. Waziri wa fedha wa Pakistan amesema nchi yake haitakosa kulipa madeni licha ya janga hilo la mafuriko, akidokeza kwamba huenda kusiwe na mabadiliko makubwa ya kuondokana na mageuzi yaliyonuiwa kuimarisha uchumi unaoyumba. Havana. Kimbunga Fiona kimepiga eneo la kusini magharibi la Puerto Rico jana Jumapili, huku kikisababisha maporomoko ya tope, kuharibu gridi ya taifa ya umeme na kung'oa mapande makubwa ya lami barabarani na kuyatawanya katika maeneo mbalimbali. Watabiri wa hali ya hewa wanasema kimbunga hicho huenda kikasababisha mafuriko makubwa na kitisho cha viwango vya kihistoria vya mvua kubwa hadi kufikia sentimita 64 katika baadhi ya maeneo. Gavana wa Puerto Rico Pedro Pierluisi amesema uharibifu ulioshuhudiwa umefikia kiwango cha janga. Kimbunga Fiona kimelisomba daraja moja katika mji wa kati wa milima wa Utuadi ambalo polisi wanasema lilijengwa na jeshi la taifa kufuatia kimbunga Maria mnamo mwaka 2017. Na hatimaye Berlin. Union Berlin imerejea kileleni mwa ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga baada ya kuichapa Wolfsburg 2-0 jana Jumapili. Mshambuliaji raia wa Marekani Jordan Pefok na raia wa Uholanzi Sheraldo Becker walifunga bao kila mmoja na kuiwezesha timu yao kuibuka na ushindi nyumbani An der Alten Försterei mjini Berlin. Katika mechi nyingine iliyochezwa jana, Bochum ilikaribia kupata ushindi wake wa kwanza msimu huu dhidi ya Cologne hadi pale Linton Maina aliposawazisha dakika 88 ya mchezo na kuisaidia timu yake kuokoa alama moja ugenini. Borussia Dortmund iko katika nafasi ya pili ikifuatiwa na Freiburg katika nafasi ya tatu baada ya kutoka